Keko maduka mawili hapa, nipo na ndugu yangu mwenyekiti wa tawi hili la maduka mawili hapa Keko, namzungumzia Miki, sio sasa nimwite Miki nani? Miki Mugali Master.
Miki Mgalu.
Sijakajua kama Miki JR, si unajua?
Miki Mgalu.
Miki Mugalu. Utaki kwa JR.
Miki Mgalu. Mimi ni Miki Mgalu na kabila yangu Mzalamu.
Mzalamu.
Ndio tunaotisha katika kuzungumza Dar es Salaam.
Ndio mnaotisha. Mbona kama kinyonge hivi?
Hamna kinyonge. Hamna kinyonge. Wewe si unaniuliza kwa kawaida ya binadamu yoyote unakomuuliza habari, unakomuuliza jina, inabidi alitoe kwa upole.
Au kwa sababu mshajua na hili nalo inaweza ikawa changamoto.
Siwezi kuniuliza mimi kama tunadaiana, sio kweli.
Okay. Iko hivyo.
Yeah.
Miki kwema.
Mambo mazuri, tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Mambo mazuri.
Nashukuru alhamdulillah.
Mimi sijakuzoea hivi mimi.
Kwa nini? Kwa sababu hii kwanza asubuhi umekuja na sometime nadhani kwenye masuala ya football unanijua ni mwenyekiti, umeintroduce hapa kama mwenyekiti wa tawi la Simba. Na sasa hivi sisi tumetoka kwenye matukio makubwa.
Ndio.
Umeelewa eh? Au tumetokea kwenye tukio kubwa.
Kama Simba.
Kama Simba, kama timu ya mpira na matokeo yaliyotokea, nadhani kila mtu mpenda mpira ameona. Kama viongozi tupo katika kutafakari, kutafakuri imekuwaje na nini na tunaendaje kwenda kumaliza mashindano, kwa sababu bado tuko kwenye shindano la ligi kuu. Kwa hiyo huwezi ukaja ukanikuta napiga kelele na nini. Mimi sio mshabiki, mimi ni mwanachama na ni kiongozi. Kwa hiyo sometimes lazima nikae kwenye vision ya uongozi. Siwezi kukurupuka nikaanza kwa umeniona hivi na hivi na nini, hapana, tuko hivyo. Mimi ni kiongozi, najua nijue nini unaniuliza na nini umekuja nacho. Na mimi niko tayari kwa kile unachokiona wewe, unachokitaka aidha kutoka kwangu au kutoka kwenye klabu au kutoka kwenye tawi au kutoka kwenye mpira wetu wa Tanzania. Niko hivyo. Sasa siwezi tena nikaja hapa kama tuko kwenye ngoma. Kama ungekuja hapa labda na Mkinda ndo ungenijua mimi ubaya wangu, kwa sababu ndo asili yangu.
Au sio?
Naam, naam.
Ningepigwa fulani hivi.
Naam, naam, naam.
Bwana Miki, natamani tulizungumzie ili kupata maoni yako kuhusu mchezo unaofuata dhidi ya watani wenu Young African ambao utapigwa tarehe 15 kama kwa mujibu wa ratiba ambavyo inasema ya bodi ya ligi. Na wenzenu bado wametuma fixture yao jana kwamba mchezo huo hawautambui. Lakini ukiachana na hivyo, kuna masuala mengi ambayo yamejadiliwa kwamba hata kipindi cha nyuma kilikuwa hivi hivi, mnakubaliana kitu kimoja Simba na Yanga kwamba ili mradi kujenga kitu, lakini nyinyi mnakuwa wa kwanza kwenda tofauti. Na ili hapa tunaliona sasa hivi mechi ya dabi, wenzenu bado wameendelea kugoma, lakini nyinyi mmepeleka timu mkiwa mnataka wale watu ambao wazuia kuingia getini waadhibiwe. Hii kwako una maoni gani kuhusu dabi ya Tanzania ambayo sasa hivi inaangaliwa sana kama namba 5 kwa ubora?
Kwanza nikija kwenye swala la mechi ya tarehe 15, si hatuangalii tena mechi ya tarehe 8 kwa sababu tayari mamlaka inayosimamia mpira ishaitoa hiyo mechi. Wameiweka tarehe 15 mwezi wa 6, maana yake sisi tuna focus kwenye tarehe 15, na tangu ilikotoka hii tarehe sisi tuko tayari katika maandalizi ya hiyo mechi ya tarehe 15, kwa sababu tunajinasi tumekosa kwenye CRDB, tumeishia kwenye nusu finali, tuko kwenye shirikisho tumeishia finali. Maana yake malengo tunasema mtu yote unaomuuliza wa Simba, viongozi nani nani, kwamba tunataka tuchukue ubingwa kwa mwaka huu. Tumeshachoka kukaa sana benchi. Sasa hatuwezi kuchukua ubingwa bila kucheza tarehe 15. Kwa hiyo mwana Simba yoyote ukimwona aiza anafurahia au anaintroduce mechi, anaizungumzia, maana yake ana lengo lile lile la kuchukua ubingwa, na huwezi kuchukua ubingwa bila kumaliza hizi mechi. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa tarehe 15 mechi ipo na hawa Yanga watacheza kwa sababu hawa ni wakubwa. Hii ni minding game tu na vita akili bwana. Sometimes unaweza ukaenda watu jeshini wanavaa majani, uone kama majani, lakini ndani kuna mtu na unapigwa. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba wao wapo kwenye maandalizi na sisi tuko kwenye maandalizi. Hawana mechi Rwanda wala hawana safari sehemu yoyote. Tunajua mechi ipo. Kwa sababu gani hawawezi kuipromo? Tayari washachukua hela tayari. Tarehe 8 washachukua tiketi zao zote, washachukua hela. Leo wapige promo mara mbili, sio wanaonekana tamaa, wale watu wakubwa na wanalijua hilo. Kwa hiyo siku ya siku sasa tunajua mechi ipo na sisi Simba tumejiandaa na Yanga wanajiandaa vizuri tu. Naam.
Na wanajiandaa vizuri. Kwa hiyo una imani mchezo upo?
Wanajiandaa vizuri tu. Na imani hivyo kama mamlaka ilivyo ilivyosema, na tuseme na kama klabu ya Simba tunavyozungumza kwamba mechi ipo tarehe 15 na Yanga wako hivyo hivyo. Yanga wako hivyo hivyo. Sio waone vile wale watu wakubwa wale wana akili zao timamu, sio watoto wadogo, kwa sababu kwanza wanajua kwanza katika kitu ambacho hawakipendi Yanga, Simba kuchukua ubingwa kwa msimu huu. Sasa leo tunyamaze.
Waondoke Simba wachukue ubingwa kirahisi. Yaani Yanga wakuachia ubingwa wewe umelala tu. Usione vile wale, ile timu kubwa, timu ina majority, timu ina viongozi ambao wamesoma, maprofesa. Achana na maneno ya wandawazimu kusema kwamba sio ni akili mmoja, sio wawili watatu. Yanga wote wana akili, kwanza management, viongozi wao, wanachama, kila kitu wana akili timamu kabisa, na wanachokifanya wanakijua. Utakuja kuona wewe, omba uhai tarehe 15 kwamba mechi hamna au haipo, lakini mimi ninachokuhakikishia kama kiongozi, mechi ipo. Sisi Simba tunajua mechi ipo na Yanga wote wanajua mechi ipo, ila mdomoni lazima wazungumze vile vita akili, mdogo wangu.
Okay.
Ya.
Wanataka kuwafanyisha kwamba msipate makombe yote kama ilivyokuwa mnavyotarajia msimu huu.
Wanataka kutufananisha kwamba wakija watatufunga au vipi? Sijakuelewa swali lako.
Wanataka wawazuie kumsichukue makombe yote kama mlivyokuwa safari hii mmekosa yale makombe ambayo mlikuwa mnatamani kuwachukua.
Kwani hili tena jinsi ya kutuzuia, kwa sababu hili lazima waje na sisi lazima tuwafunge, kwa sababu hii finali, hii finali ya pili
Lakini kumbuka unaingia kama underdog
kwa nani?
kwa Yanga.
Mimi sio kama nakumbuka naingia kwenye underdog, hata kwenye uhalisia tu mimi kwa Yanga mdogo.
Okay.
Hata kwenye uhalisia tu ukiangalia tu kwamba jinsi gani huyu kazaliwa, mimi na wewe tulivyo, mimi wewe mdogo, hata mtu akija akiangalia tunajua wewe mdogo. Hata kama utakuwa na maendeleo kiasi gani, lakini wewe ni mdogo.
Wewe unakubali kwamba Yanga ni mkubwa kuliko nyinyi?
Sio mimi nakubali, dunia ndio inakubali hivyo, Afrika inajua hivyo, Tanzania yenyewe inajua hivyo. Kiasilia mtu akizaliwa 35 unaona uzaliwa 36 unaonekana wewe mdogo.
Aha.
Samia Suluhu na baba yake Mzee Suluhu, nani mkubwa?
Nataka
Ni wewe sasa nijibu ili twende wote sambamba. Samia Suluhu yule na baba yake mzazi, nani mdogo mkubwa?
mimi nimekuuliza hujanijibu. Miki nimekuuliza mimi hujanijibu, umenikimbia.
Sijakukimbia.
Huyo ni baba, lazima yule atakuwa ni mtoto, kwa ni mdogo.
Sasa hapa Yanga unajua kabisa Yanga kamzaa Simba na anozaa anajulikana, au wewe hujui?
Kwa hiyo unakubali kwamba Yanga ni timu kubwa?
Wewe unajua anozaa nani?
Nimekuuliza, kwa unakubali kwa ni timu kubwa?
Kwa kuzaliwa. Kwa kuzaliwa. Kwa hapa Tanzania. Kwa hapa Tanzania Yanga kubwa. Ndani ya Tanzania hapa Yanga ni kubwa.
Okay.
Kwa Tanzania hapa Yanga kubwa kwanza kwa kuzaliwa na mataji hapa inaongoza. Nisikilize vizuri. Vitu ambavyo vinasomeka kabisa kwenye renki ukiangalia hivi. Mara 30. Naona bwana na wewe una mara 22. Ina maana kwa mpira hapa Tanzania si nini Yanga kubwa.
Ndio.
Na mechi ya tarehe 15 tunaenda kucheza ndio mpira wa Tanzania. Kwa hiyo unaenda kucheza na mkubwa. Si ile hatuna shida nalo.
Hamna shida, kwa mnampa heshima yake.
Hatuna shida nalo. Tunampa heshima yake.
Kwamba ni mkubwa.
Tunajua ni mkubwa na tunakwenda kucheza naye mkubwa na tunahitaji kupunguza hesabu ya ile kubwa aliyokuwa nayo.
Okay. Sasa katika michezo ambayo imepita minne ambayo yeye ndo anaongoza kwa kushinda zaidi, unafikiri mchezo huu na wenyewe wanajinasibu kwamba tukikubali kuingiza timu uwanjani basi ujue kitatokea zaidi ya zile goli 5 katika mpira, kwa sababu timu yenu wanaambia hamna kikosi kilichokuwa bora kama kilichokuwa cha kwao?
Kwa michezo ambayo imepita sio nyuma kwamba tumekutana kwenye hizo dabi nne.
Naam. Naam.
Huu mchezo mwingine, huu mchezo unachezwa tarehe 15 mwezi wa 6, mwingine kabisa. Jumapili mwingine kabisa, ifanani haihusiani kabisa na hiyo iliyopita. Na ukichukulia hukumu kwamba aidha mimi nilifungwa mechi 4, nilifungwa mechi 5, kwa hiyo nitikia nitachokwenda nitafungwa, huo sio football. Football haiko hivyo mdogo wangu.
Okay.
Football wewe chukulia mfano miwili. Singida tangu itwe Singida, tangu ingie kwenye mambo ya football, wacha hii Singida hii. Kulikuwa na Singida United, Singida Black Star, hii Singida Big Ndio nakwambia.
Huko umeingia mwenyewe. Umeingia mwenyewe.
Ndio nisikilize basi, ndio kutaka kuangukia. Wacha niingie mwenyewe. Kwa wewe si unataka kujua? Kwanza nikueleze kabisa. Mimi siongei kishabiki. Naongea kama kiongozi ambaye nina rekodi zote za mpira wa Tanzania. Umeelewa vizuri eh? Sasa hii Singida ndo tangu mechi zote hizo tangu zote inafungwa tu. Sawa bwana. Lakini juzi mbona kamfunga Simba? Tena kamfunga magoli 3. Tena amemfunga kwenye tournament ya nusu finali. Umeelewa? Ina maana mtu hawezi kuwa mjinga kila siku.
Okay.
Kwa hiyo ukinichukulia kwamba mechi 4 zote kafungwa, ndio maana sasa sisi tumetulia sasa hivi. Kila aina ya jambo hatulitaki, maana yake tunaitaka hii mechi. Tulikataa tarehe 8 pale mambo ya ajabu ajabu pale, na wao wakajua kabisa kwamba hawa jamaa wamekuja mpaka na vitu vya ajabu kwa sababu wanaitaka hii mechi, wakazuia magari. Sasa tarehe 15 mechi inaangaliwa na watu wote. Umeona bwana, hakuna mtu ambaye ataleta complaint aina yoyote na hii mechi nyingine, na sisi tunaitaka hii mechi. Lengo ni kufuta hayo mambo uliyosema.
Ndio.
Na lengo ni kwa sababu hata kufungana Yanga sika tufunga mara nyingi tu.
Okay.
Unaona bwana, kwa ukubwa wake katika hii ligi ya Tanzania, maana anapata hizo hesabu. Kwa hiyo sisi tuko katika kufuta, tutafutaje bila kumfunga? Tutazifutaje hizo alama alizotupatia bila kumfunga tarehe 15? Na sisi tunautaka ubingwa.
Hatuna cha kusemea kwa msimu huu, maana lazima tuchukue ubingwa. Kwa hiyo hii ni finali tayari.
Sio ubingwa hata mmoja.
Tumecheza finali, tunacheza finali dabu mara mbili. Kama huyu mtu ulicheza naye mechi dabu ukaja ukamfunga afu baadaye akaja akakufunga, na sisi ndio hivyo hivyo tumepoteza Zanzibar, tunaitaka mechi ya kwa Mkapa.
Unaitaka mechi?
Ya kwa Mkapa kwa sababu ndio uwanja ambao sisi tumeuzoea na uwanja ambao tuliufanyia maandalizi yote ya finali. Finali maandalizi yote tulifanya kwa Mkapa. Kwa hiyo yale maandalizi hata hajafanywa kazi pale.
Ah, okay. Kwa unataka kuniambia kwamba bado maandalizi yapo pale.
Ya maandalizi yale, yale yule anaenda kukutana na maandalizi ambayo aliandaliwa Berkane pale uwanja Mkapa.
Okay.
Kwa hiyo yale maandalizi ndio ataenda kukutana nayo Yanga na analijua hilo.
Kwa hiyo ile Singida ilikuwa ni mtego ile.
Kwamba kufungwa au football.
Ile ni football.
Football iko hivyo, hamna mtego. Unatega nini kwenye mpira?
Okay.
Mpira hutegi hivyo. Sometime unaenda kutazama, hawa ni binadamu. Tumecheza tarehe 25 Zanzibar. Tarehe 28 tunacheza Dar es Salaam KMC, tunapata matokeo. Tarehe 31 unacheza Manyara. Sawa bwana, lazima upoteze kibinadamu. Kwa sababu tupitia football, mwili ule mwili sio mashine.
Okay.
Sometimes sisi tumelizika na kile kilichotokea na tumeona, kwa sababu ile ni football. Haya waliotupatia yanatosha na wametuofa vitu vingi. Hatuna tunachowadai viongozi wa Simba, hatuna tunachowadai wale wachezaji, hatuna tunachowadai hata wanachama wa Simba na mashabiki. Sasa hivi ukiwaona focus yao wote wamekubali na wamejua kabisa kwamba kilichotokea ni football. Kwa hiyo unaniuliza mimi kilichotokea kule nini Manyara ni football. Yeah.
Naam, kwa hiyo unafikiri kwa timu yako namna ilivyokuwa inacheza mechi hizi za mwisho kumaliza, imepata nafasi kubwa ya kupumzika kuelekea mchezo wa tarehe 15. Unafikiri wanaweza wakarecover na kurudi katika ari ile ambayo Simba ambayo walikuwa wanaitamani, unaona hii sasa hivi inaweza ikabeba kombe, lakini ndio hivyo ikawa tofauti?
Sasa katika hiyo sasa tutakuwa tunamzungumzia kila mtu, manake kuna mwingine ndo hajacheza kabisa.
Okay.
Mimi nimecheza mechi double mfululizo tena karibuni karibuni tu. Kuna mwingine hajacheza kabisa.
Mimi naizungumzia Simba ambayo wewe ya kwako imenileta kwa sababu wewe ni mwana Simba.
Simba itakwenda vizuri na sometime haya mapumziko yatakuwepo, kwa sababu haya mapumziko kutakuwa na timu za taifa. Kuna baadhi ya wachezaji watakwenda kwenye timu za taifa, kuna baadhi ya wachezaji atabaki nao mwalimu master. Kwa hiyo mimi najua kabisa hawa watobaki watafanya kitu kizuri na kuja kuungana na wenzao, tutakwenda kutoa mechi nzuri tarehe 15. Mimi nadhani itakuwa mechi nzuri sana. Tena itakuwa mzuri kwa upande wa Simba. Haina hata shida sana wala nini. Yaani tunajua tu kabisa kwamba sisi tunakuwa mabingwa mwaka huu, mwakani tunaenda kuna Champions League kama mabingwa, sio kama washindi wa pili. Liko wazi kabisa hilo, halina wasiwasi wowote. Na sometime mimi nadhani wapenda mpira au wadau wa mpira wa Afrika watakuwa wanastahili kile tutachokichukua tarehe 15, kwa sababu tukimaliza pale hata kinachokwenda mbele huko sio ya oya, atakuwa anacheza kina Duchu, kina Omari Omari na tunacheza nao kina Ken Gold, basi haina shida. Lakini mechi ngumu tarehe 15 na najua tunashinda kama kawaida.
Mechi ya fainali ya kuamua nani bingwa ligi.
Hiyo ndio mechi ya finali, na ndio maana ningekwambia Yanga lazima acheze, hawezi kukubali yule atuachie sisi ubingwa kirahisi. Sio Yanga ile. Wale ni waongo. Unaona bwana, na kwa sababu sometimes uongo wao unabebwa na baadhi ya watu wa social media na watu wa media wanaona kama vitu wanavyozungumza vina uhakika, lakini ni uongo ambao yani wewe utakuja kuona. Utakuja kuona kuanzia tarehe 7 tarehe 8 utaanza kusikia kwamba bwana kutokana na hili, kutokana na hili, tumeambiwa na hili, tumeambiwa na hili. Utaona mpira wetu sio unaingiliwa na sana na watu wakubwa bwana. Mechi ipo na wala walikuwa hawana nia ya kugoma. Yale maneno tu alikuwa anabisha, unatishia kutoa nini upepo huku tumbo linauma. Matokeo yake unaweza ukapata haja kubwa ile haraka haraka.
Naam, sasa nataka tuliangalizie hili kidogo kuhusu marefa wetu wa Tanzania. Watu wengi walikuwa wanawalalamikia kwamba wanakuwa favor sana kwa upande wenu, ikaonekana mpaka wengine kuzungumza mashabiki wa upande wa pili wakiwaambia kwamba mnafusiwa kuwa mabingwa katika ligi hii ambayo amdeserve kutokana na kikosi chenu kilivyo. Moja, kwa sababu nyinyi mlishasema mnajenga timu, umeona. Lakini cha pili, pichi ya ndani na makosa mengi inaonekana ni kweli, kwa sababu penati 16 Simba katika magoli yake yote ambayo husika, penati 16 za magoli zimehusika ndani ya Simba. Hii imewaletea mashaka mashabiki wenzenu. Je, ni kweli kwa namna ambavyo unavyoziangalia mechi zenu, Simba anapendelewa na marefa baadhi fulani, au marefa wenyewe ndo wanawafanya kuwatengenezea Simba makosa?
Kwanza ukianza kwa hukumu marefa wanakuwa wanafahamu makosa. Kwa sababu kama marefa wangekuwa fair kabisa, hata Yanga leo haikuwa stahili kuongoza pale juu. Mechi nyingi tunaona kwa sababu kuna magoli ya mkono, baadaye hamyazungumzi, lakini makosa ni marefu na wanaona kabisa.
Kuna mechi nyingine penati hazitolewi kwa sababu kwa aina ya Simba inavyocheza, timu yoyote ile lazima utatoa penati. Sisi marefa wa hapa, kwani penati sisi tumepata hapa tu? Nakuuliza wewe mwandishi, wewe unanisaidia. Penati sisi tumepata kwenye ligi ya ndani au hata kwenye mashindano ya kimataifa tumepata penati?
Nimepata kote.
Marefa wote wanatubeba.
Mimi nimezungumzia ligi ya ndani.
Sasa vitu vyote vinatokea kila mahali, ina maana hata marefa wa kule nao wameambiwa.
16.
Penati ziko kote kote, kwa sababu kwa mfano kama utatoa penati kweli na utacheza penati, watu wameingia kwenye box, wewe unacheza faulo, refa akitoa hukumu ni kosa. Tatizo marefa au wa Tanzania walivyo, kama Simba wakifanyiwa faulo, wakiingia kwenye box wakifanyiwa faulo, refa akisema faulo basi mnasema kabebwa. Lakini refa yeye Simba mwenyewe akifanyiwa mambo hayo ya maajabu mnasema ile ni refa alikuwa safi na nini. Tumeona juzi watu walikuwa wanatembea na misuli, wameveka niki, wamefanya hivyo, wanavaa nguo za ndani, wanapiga makelele ovyo, wasema kwamba marefa wako, refa yuko fresh, wamemsamehe kwa matokeo yote ya nyuma. Yule alikuwa safi. Lakini kama refa leo akienda Kayoko sana atufanyia mambo ya ajabu, mka mnasemaje? Wewe ulikuwa umehoji yote Kayoko kuto kuchezesha mechi nyingi na ana beji ya CAF ya FIFA. Ulioji kwa nini hakuchezeshwa? Hakuchezesha mechi nyingi baada ya kucheza mechi ya Simba ile ya kwanza.
Tumeliongelea sana.
Walikujibu nini? Walikujibu nini?
Walisema kwamba kuna makosa yeye mwenyewe ndo alizidisha aidha upenzi au alishindwa kutafsiri kanuni na mchezo mule ndani.
Aha. Kwa hiyo haya yanatokea kwa Simba, wanatafasiri au upenzi?
Na nataka nijue kutoka kwako sasa, ndio maana nimekufuata mimi.
Ni marefa wanachezesha mpira vizuri tu. Marefa wote hadi duniani ndo walivyo. Na sometimes sisi kwa sababu mpira wetu umejengwa na siasa, umejengwa ile Simba na Yanga. Na Simba na Yanga huwezi kuwabadilisha. Kile kinachokuwa kizuri huku kinakuwa cheusi, kile kinachokuwa cheupe kule huku kinakuwa chekundu. Hiyo ndio ilivyo. Tumeona juzi fainali ya Berkane na Mamelodi, sio?
Naam.
Wale Piramidi na Mamelodi.
Piramidi na mama.
Umeona wale wa Misri ambao waiza wa Al Ahly, wale mashabiki wao nguli pamoja na Zamaleki walikuwepo pale, walikuwa wanawasupport nani? Wanawasupport bila Piramidi, sio? Kwa maana kwamba bora lile kombe moja ya mtu wa Misri achukue. Umeelewa eh? Hakuna complain wala nini. Wakitoka vijiweni watakuja watachambana tu. Lakini hapo umeona mtu kwa mchezo kwenye finali watu wanahangaika, mtu anaingia huku, anaingia huku, analalamika, anasema mimi nitakaa wapi? Yaani anafikiria yeye mpaka maisha yake baada ya Simba kuchukua kombe. Umeelewa eh? Sasa ile ni mpira tofauti, unaujadili vingine. Kwa hiyo Tanzania sisi tuna mambo yetu mengine. Sometimes hata refa awe mzuri kabisa Simba afungwe. Sasa sio kweli kwa jinsi alivyoinvest Simba, jinsi alivyowekeza wachezaji, jinsi alivyowachukua watu, jinsi walivyokuwa na morali, mashabiki wake jinsi walivyokuwa na umoja, timu inavyosafiri kwa wakati. Tunataka tupate matokeo. Msione kwamba sisi tunataka tufungwe, sio kweli, ile sio timu ya kufungwa. Kwa hiyo wewe refa akishinda Simba kabebwa, akifungwa ndio iko sawa. Marefa wako vizuri tu. Kama atafanya kosa la kibinadamu kama alivyofanya Kayoko, waga tunasamehe tu. Sisi wa Tanzania tumekuwa tunasamehe. Sio alikuwa anamtishia Kayoko mpaka amemficha. Mbona sasa hivi anaonekana, tuko naye mitaani, tunafanyaje na nini? Tushamaliza tayari wa Tanzania mambo yetu sisi tunakwenda tunamaliza. Kwa hiyo waache haya kusema sijui hivi, wanataka kumuonea bure mtoto Elisasi. Ana makosa gani? Kama yule refa alochezesha na nini na wale mashujaa wale. Bonge la refa bora kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, na ananitabiria yule refa wakati wote anavaa beji ya FIFA. Tulia, kwa sababu kile kinachotokea anaonyesha. Kile kinachotokea anaonyesha, na sometimes ukichezesha pale umsikilize mwenzio anasemaje. Kama yule Lanzimeni, yule dada bonge la Lanzimeni kashamuona refa wake kwamba kapotea, anataka kuitoa ile ngoma, anaambia hapana, faulo imechezeka ndani, weka ndani. Sio wakati huu tena wa kuwadhulumu kila siku hawa. Huu kwanza nikwambie, huu mwaka huu usome sikia kauli mbiu ubaya ubwela. Ubaya ubwela unaojua manake?
Sijajua. Nyinyi Wazalamu si mnajua nyinyi.
Kwa sisi Wazalamu. Ubaya ubwela.
Wanasema si ukurudie ubaya ukurudie sijui nini.
Sio kurudie, yani ubaya umerudi.
Ubaya umerudi.
Kama ulikuwa unafanya ubaya wewe kwa watu, sasa hivi umerudi kwako. Kwa hiyo lazima utalalamika. Na mtenda akitendewa ndio hii tatizo. Na ukimwona mtu analalamika, sio mtu wa media, sijui Mchina nani, wanaoona wanalalamika ni hawa washabiki wa Yanga. Ndio wanalalamika kwa sababu haya mambo wanajua wao walikuwa wanayafanya. Sasa hivi na watu nao wanayafanya vile vile. Wewe ukiweka mguu na sisi naweka mguu. Ukipiga konzi na mimi nakupiga konzi. Ndio hiyo unavyoona.
Okay, kuna kitu gani cha kumalizia kuelekea mchezo wenu unaofuata na namna ya michezo mitatu iliyobakia, nikimaanisha Ken Gold pamoja na Kagera?
Kwanza mimi Niwashukuru tu na niwashukuru nyinyi waandishi wa habari, mnajitahidi kupita kupata kujua changamoto za watu kwenye matawi na nini, kupata kile kinachotakiwa mtu aseme. Sometimes mtu anaweza akawa na neno lake lakini akalikisikia sehemu nyingine leo ikawa inamuuma. Hii mimi nakushukuruni sana na Mungu akujadilieni huko mnakokwenda kwenye shughuli zenu. Lakini kuhusu mashabiki wa Simba, tujiandae tu kunyanyua makwapa. Tumekosa lile shirikisho, tutachukua ile NMC, haina tatizo lolote. Tutachukua kwa kucheza, sio tutachukua kwamba watu hawachezi, hapana. Wajiandae Simba wenyewe, mashabiki, wanachama na viongozi, najua wanajua. Sisi tutacheza hii mechi tarehe 15. Yanga wanacheza na mechi ipo tarehe 15 Jumapili saa 11 kamili kwa Mkapa hapo. Mechi ipo, haina matatizo yoyote, lakini sisi tunasema kama Simba Sports, hili kombe tunachukua na Yanga anapigika tarehe 15. Vizuri tu, haina shida yoyote.
Haina shida. Tunabeba FC.
Hii tunabeba FC manake kama unataka kuniambia kwamba ndio msemo wetu kwa kila jambo.
Hamna, si ndio hivyo walivyowaambia.
Slogani zinabadilika.
Wenzenu ndio walivyowaambia hivyo, tunabeba FC.
Na wao
Hii tunabeba.
kila kitu kama ngoja kwanza, ukiingia kwenye mashindano lazima uwe unasema.
Ili nalo kwani ili atubebe? Ili atubebe.
Kwa mfano kama sisi tumecheza mpaka mwisho, kwa nini usiseme tunabeba? Sisi tumecheza mpaka mwisho.
Okay.
Sio unaingia tu unaanza, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaanza tu, walivyoanza usajili tu, tumemchukua Chama, tumemchukua nani, tunachukua klabu bingwa. Wametoka mapema tu kwenye makundi.
Wametulia.
Sisi tumeingia finali ndo tukabadilisha kauli mbiu. Mara ya kwanza tukasema hii tunavuka, au kusikia tumevuka. Unaona bwana, tumekwenda kwenye, tushaingia sasa kwenye finali, utasemaje? Hebu nifundishe wewe, tungesema nini bwana? Maki lazima useme tunabeba. Imetokea tujabeba, tunakuja kucheza finali nyingine na Yanga na lengo kuchukua Yanga
Kwani ili hamtaki kubeba?
ili la NMC, ili tunachukua.
Ndio kauli mbiu iko pale pale ile.
Ili tunachukua.
Mpaka tubebe, au sio?
Ili tunachukua.
Au mpaka tubebe.
Tunachukua.
Tunachukua. Bwana Miki, shukrani sana kwa muda.
Shukrani sana, shukrani.
Bwana, nilikuwa maduka mawili hapa Keko nikipiga story na mwenyekiti wa tawi la hapa la maduka. Tumepata mawili matatu. Usisahau kutoa komenti yako kwa kile kitu ambacho amekizungumzia Miki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utakuwa umetisha zaidi. Kumbuka hii ni Bipo TV, usisahau kusubscribe.